Yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
La Torati sura ya 26 mstari wa 3 hadi wa 11. Neno la Bwana linasema, ukamwendee kuhani atakayekuwepo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa BWANA Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi ya BWANA aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Mstari wa 4. Naye kuhani akikipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya BWANA Mungu wako. Mstari wa 5. Nawe ujibu ukaseme mbele ya BWANA Mungu wako, Baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, naye ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Mstari wa 6. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Mstari wa 7. Tukamlilia BWANA Mungu wa baba zetu, BWANA akasikia sauti yetu, akaona taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Mstari wa 8. BWANA akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono wa ishara na kwa maajabu. Mstari wa 9. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Mstari wa 10. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e BWANA. Kisha ukiweke chini mbele ya BWANA za mema ya yote ambayo BWANA Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Na amen.
Kwa habari ya mavuno, mimi nataka nizungumze kwa siku ya leo. Nataka tuone namna ambavyo watu hawa wa Israeli Mungu alivyokuwa amewapa namna ya kushukuru, namna ambavyo walienda mbele za Mungu kwa shukurani, namna ambavyo Mungu walimshukuru, namna ambavyo walibeba sadaka zao na kwenda madhabahuni mbele za Mungu. Tumekwisha kusoma ile Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na mstari wa 9 hadi wa 12. Tumeweza kuona Mungu alikuwa akiwapa maelekezo wana wa Israeli kwamba wahesabu majuma 7 na siku ya 50 iwe siku ambayo ni ya kumtolea BWANA mavuno. Kuwa na nguvu mpaka kuja kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haitafika wakati ipungue wala haitafika wakati ipoteze maana. Maana Mungu toka mwanzo ndani yake alibeba maana ya ujumbe mzito katika habari ya mavuno, ambayo alikuwa na jicho la kutazama hadi roho za watu zilizopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kujifunza habari ya namna ya kumshukuru Mungu, wana wa Israeli walijua kwamba Mungu ndiye alikuwa amewafanikisha katika maisha yao na katika mipango yao. Na ndio maana ukisoma hii mistari, wana wa Israeli walitakiwa kukiri kwa kinywa chao, wakimkiri Mungu mbele ya madhabahu. Biblia imesema kwamba siku hiyo mbele ya madhabahu kwa kuhani atakayekuwa zamu, kuhani wetu yuko mahali hapa. Mungu anawaambia uibeba, utakapofika nayo mbele ya madhabahu, utakapopokelewa na kuhani wako katika siku ambayo Mungu ameichagua mahali, ambayo ni siku ya leo, na mahali palipochaguliwa ni mahali hapa, na madhabahu yetu ni hii ambapo tunamuitia Mungu na kumwabudu. Akamwambia siku hiyo utakapofika na sadaka yako itapokelewa, na wewe uliyeleta sadaka utakiri kwa kinywa chako, utasema ni kweli, mimi hapa ninatambua ya kwamba Mungu alinitoa Misri nilipokuwa sehemu ya utumwa, ambapo baba yangu alienda akiwa taifa dogo sana, lakini wakiwa watu wachache sana, nikawa mtu aliyekuwa amepotea vile, lakini kumbe hapana, Mungu akamweka kule Misri. Lakini Mungu Na kusema, sasa Mungu, tazama, leo hii niko mbele yako na haya matoleo, ishara ya kwamba ninasema asante kwa sababu umenipa kumiliki, umenipa mazao, umenipa mali. Mungu, ninarudi kwako mbele ya madhabahu yako nikiwa na hali ya sadaka iliyobeba moyo wa shukrani, kwa sababu ninajua nilikokuwa, ninajua ulikonileta, ninajua ulichonifanikisha. Nakuja mbele zako na sadaka ya shukrani. Kwa hiyo watu wale walifanya hivyo katika habari ya ukiri, huwa wamebeba kwa ujasiri, na ndio maana Kumbukumbu la Torati ile sura ya 16 na mstari wa 9 hadi wa 12 mbele za Mungu kwa namna gani? Hebu nenda katika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 na mstari wa 9 hadi wa 12. Anawapa maelekezo, anawaambia siku hiyo ambayo baada ya kujihesabia hayo majuma 7 tangu alipoanza mavuno ya ngano yao, baada ya kuhesabu ile majuma 7, siku ya 50 walipaswa kuja mbele za Bwana na sadaka ya mavuno. Anawaambia kwamba hiyo sadaka ilikuwa imebeba maelekezo. Kwanza ni sadaka tunaijua ni ya shukurani. Moja, imebeba shukurani zako. Mbili, hiyo sadaka ilikuwa ni ya hiari. Sio mtu aje afunge mbuzi kwenye banda lako lazima ile ipeleka kanisani. Ilikuwa ni ya hiari. Lakini kitu cha tatu, ndani ya hiyo hiari ambayo Mungu alitoa, alisema kitu cha tatu ni kwa kadri Mungu akubarikivyo au kadri Mungu alivyokubariki. Hiyo hiari yako isikupe nafasi ya kuja na 500, wakati kadri Mungu alivyokubariki ya kupasa uje na milioni hapa. Kwa hiyo ndani ya moyo wako wa shukrani, ndani ya moyo wako wa hiari, lakini ibebe ile sawasawa na namna Mungu alivyokubariki. Lakini ndani ya sawasawa Mungu alivyokubariki, uwe na furaha ndani ya moyo wako. Ndio maana siku hiyo mje mbele za Mungu kwa furaha, sio umevuta mdomo, umekunja sura. Ah, sasa tufanyaje sasa? Kwa nini mchungaji kasema? Ni Mungu. Mungu hafurahishwi na watu wasioshukuru. Hata Biblia ukiisoma, yoyote ambao hawana shukurani, Mungu hakupendezwa nao. Hata wenye hukumu walioshindwa kurudi, yule mmoja aliulizwa wale kenda wako wapi? Na Biblia sehemu nyingi imejaa maneno ya shukurani. Nasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana ni mapenzi ya Mungu. Biblia Paulo anasema kwenye Wathesalonike, anasema ni kwa namna gani nitamshukuru Mungu kwa yale ambayo yanaendelea katika kanisa la Mungu. Alipoletewa habari na Timotheo kutoka katika kanisa la Thesalonike, akafika mahali akasema ni kwa namna gani nitamshukuru Mungu wangu. Namna ambavyo unaweza kumshukuru Mungu ndivyo namna ambavyo unajifunua mbele za Mungu kumwambia Mungu asante kwa yale uliyonitendea. Yamkini ni namna ambavyo unamwambia Mungu sijaridhika. Namna ambavyo unaweza kufunua sadaka yako inaufunua moyo wako mbele za Mungu, moyo uliobeba shukurani yako. Shika amri hizi kwa kuzitenda, sio kuzikariri kichwani. Leo sisi tunakariri amri kichwani, si ndio? Amri 10 za Mungu, usiue, halafu unaua. Umekariri kichwani. Haya, usiibe, unaiba. Usizini, unazini. Usimshuhudie jirani yako, unashuhudia uongo. Mtu huyo amezikariri hizo amri, lakini sio kwa kuzitenda. Amezikariri kwa kuzijua, kufundishwa. Kariri amri za Mungu, usipokariri sikubatizwi. Kwa hiyo akakazana, akakazana ili abatizwe, lakini sio kwamba zilete mabadiliko ndani ya nini? Ya maisha yake. Sasa Mungu anatutaka tutimize amri za Mungu kwa kuzitenda, sio kwa kuzikariri tu na kuziacha, ila kuziweka katika hali ya matendo. Na leo tunapoenda kufanya sadaka yetu ya shukrani, tunaenda kutimiza kwa tendo la utoaji. Wakati tulionao ndio huu wa mavuno. Mungu kadri anavyotubariki vya mwilini, ndivyo na sisi tunambariki vya mwilini na vya roho.
Nakwambia hivi, Mungu anakutaka au anatutaka sisi tuwe na sadaka zetu zenye shukurani ya mavuno ambazo ndani yake zimebeba ukiri. Unakiri nini ndani ya mwaka mzima Mungu alichokufanyia? Unakiri ushindi? Unakiri kwamba Mungu, nilikuwa sina kazi lakini ukanipa kazi. Kwa hiyo wewe namna ulivyojiandaa kutoa sadaka yako, kama umeandaa kimzaha, utapokea kimzaha.
Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wakati mzuri leo tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka wa 2024, kanisa la Kibada tulitenga nafasi hii ya watu kuketi chini kutafakari maajabu ya Mungu katika maisha yetu. Kweli tangu tulipozaliwa hata ukatupitisha mashuleni na mahali pengi, bado tumeona wema, tumeziona fadhili zako. Na leo katika mwaka huu tunapoelekea mwisho, tumeona tutenge siku hii maalum ya shukrani zetu, ya kuona mabarikio uliyoyafanya katika mafamilia zetu. Endelea kututetea hivyo hivyo, na sisi tutaendelea Baba kukutumikia, kukushukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu ya uaminifu wako. Aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru. Amen.